Wewe wewe unachungulia manyumba yangu. Nisamehe brother, nisamehe. Wewe unachungulia dirishani.
Wewe kaka vipi? Mbona kitu kigumu kuelewa? Jichenge basi upite hivi. Kinachofuata takutia mwizi.
Nipe pesa yangu, kazi imekushinda ndugu yangu. Kinachofuatia hapa kituoni.
Dada, mambo, naweza nikafanya mazungumzo naye kidogo?
Subiri kidogo, tutakutafuta baadaye. Kwani kaka, unataka nikusaidie nini? Mimi
Kwa kwenyewe nilikuwa namuulizia fundi seremala, fundi furniture, sijui unaweza kumfahamu,
nikajua labda unaongea kitu cha sasampa, yaani pesa. Kumbe unaongea kitu ambacho cha kuulizia tu kwa fundi.
Sijui unaweza ukanielekeza, maana nataka nitengenezee bedi kali, sofa kali, meza kali, si unajua tena mzuri kama wewe, ukiingia getoni kwangu uchomoki yani. Alafu tena kibegi kimejaa sasampa mambo.
Mbona kabla sikuelewi. Mimi nikajua labda unaongea kitu cha pesa ambaye ni sasampa. Maana mjini ni pesa. Ukitaka upewe, ukitoa utapewa pesa. Lakini yani vijana wa siku hizi unaulizia mtaa, lakini yani bogas.
Movichi. Movichi. Huyu jamaa itakuwa kaenda wapi huyu?
Wewe kaka, tukusaidie nini asubuhi hii unatugongea milango?
Ah, mama mtu. Hivi Movichi nimemkuta?
Hiyo ndio salamu? Nakuuliza tena, hiyo ndio salamu? Yaani asubuhi asubuhi umekuja na makongoro yako huko, hizo mikwato zako hapa kacha kacha, unakuja kugonga milango na mtakame wangu.
Cha kwanza sikia mama mtu. Mimi hapa sijaja kwa shari.
Ehe. Asubuhi yote hiyo nataka kumpeleka wapi mume wangu? Na ukijua kabisa hana kazi yoyote.
Aache kulalalala, atoke tukapambane kule. Tupate hata riziki.
Ah ah, wewe kaka, kwani wewe ni Mungu mtoa riziki? Na hapa ndani tunapoishi kila siku tunakutegemea wewe. Na kwa taarifa yako mume wangu hatoki humu ndani.
Hawa wanawake wengine wanakuaje hawa lakini hawa. Hivi Movichi ameoa mwanamke ameoa mzimu? Hebu aache mambo yake bwana. Oh, Movichi! Movichi!
Wewe kaka vipi? Mbona kitu kigumu kuelewa? Jichenge basi upite hivi. Kinachofuata takutia mwizi, maana uelewi.
Yaani wewe Movichi nakwambia sio mwanamke huyo. Wewe mwanamke nakwambia na hapa hivi tutakuja kulala njaa. Mimi nawaambia.
Sai, mambo vipi? Hapa bwana, nimetoka zangu huku, ila huku nyuma nimekutana na kisita fulani hivi kimeniwekea mieyusho yani. Yaani hapa nina shida unipeleke kwa fundi, au kama unapafahamu unaweza ukanielekeza.
Ah, kwa fundi seremala yule jamaa. Unaona hii njia unayotoka naye sasa hivi? Yaani ukikunja hivi. Mara pili yake hapo utaona kuna vinyumba fulani hivi. Ndio hapo hapo anapoishi yule jamaa.
Karibu sasa.
Eh, asante fundi. Bila shaka ndo fundi seremala.
Ya, bila shaka ndo mimi mwenyewe sijakosea. Karibu sana.
Sasa hapa mimi na shida ya kunitengenezea kitanda na meza. Hapo sijui tutafanya bei gani, maana Hapa mimi mwenyewe ni mgeni, ndio maana nimeelekezwa nije huku. Wewe ndo fundi kabisa unayejua kutengeneza. Shida yangu ndo hiyo fundi.
Bila shaka ndo mimi mwenyewe, sijakosea. Karibu sana.
Jua limewaka bwana. Jua nimetoka mbali, nimetoka huku, nimezunguka mtaa mzima ya.
Ah, basi nimeshakuelewa vizuri. Kitanda nitakufanyia 300,000, meza nitakufanyia 70,000. Ah, na hiyo kabati unayoitaka wewe nitakufanyia 140,000. Kwa hiyo kibageni hapo jumla inakuwa 470,000.
Sasa mi ningeona ungenipunguzia 70,000 ili nikulipe hiyo 400,000. Lakini sasa hivi ningeona ningekutangulizia advance kama 200,000 hivi ili kazi ianze.
Ah, basi hilo ondoa shaka, kwa sababu ni mteja wangu mpya na nimeamua kutoa hiyo hela kwa uaminifu. Haina shida, na mimi nitafanya kazi yako kwa uaminifu zaidi. Yaani kuhusu hilo ndugu yangu, ondoa shaka. Yaani hapa ni kwa fundi Madevu AK, fundi Kichebe. Yaani hapa kazi unapigiwa ni mpaka mwenyewe utafurahi. Yaani unafanya vitu fulani hivi amazing. Na hata geto lako akiingia mtu yoyote lazima enjoy.
Basi nishakuelewa fundi. Kwa hiyo fenicha zangu nazijia kwa muda gani? Maana godoro langu liko chini na ukiangalia mle pamepauka kabisa, takiwa papendeze.
Ah, okay. Yaani tuseme hapa, maana hapa kuna vitu vya mteja mmoja vitu tunavimaliza kuvitengeneza hapa. Nipe wiki moja au siku 6. Tuseme labda nipe wiki moja tu ya uaminifu.
Nakupa siku 7 ambao ni wiki nzima. Fanya kazi kwa uaminifu, fanya kazi kabisa kwa weledi. Tatizo sasa nyie mafundi mkisha kula advance tu, mnasahau kazi ya mteja, mnafuata kazi ya wengine. Fundi mi sitaki hivyo. Siku 7 hizo mapema tu nakuja kuchukua fenicha zangu. Bila hivyo fundi, tutaonana wabaya.
Oya, kama kaa.
Kama kawa, niambie.
Wapi sasa hapo wenyewe?
Mimi nimetoka zangu hapo kwa Movichi hapo. Nimeenda hapo nikamkuta mshangazi mmoja hivi. Sijui jamaa ndo ameoa, sijui ndo ameolewa. Mbona sielewi. Mama kanirushia maneno yule, nikaamua kujiangua tu chapu. Kateleza.
Nyinyi madogo 2000 nyie. Penda sana maisha ya Mario Mario. Sema nini? Asikupe ma stress yule alafu sasa akuharibie mipango yako. Cha kufanya jua nini? Wewe angalia tu kwamba unaishi vipi? Unaishi vipi wewe kama wewe yani. Yeye kama amekuletea mazisheni kama hivyo sijui analelewa, sijui na nini na nini. Achana naye. Sasa wewe sikia, wewe sasa hivi unaelekea wapi?
Mimi nashuka hapo kwa Bimdashi hapo.
Ah. Sasa fanya hivi. Mimi kuna mchongo mmoja nataka nikupe hapo hivi. Wewe cha kufanya hapo mida saa 12. Zingatia yani, wewe saa 12 hiyo ni cheki hewani alafu fanye mambo fulani yakae sawa au vipi?
Oh, hamna noma.
Eh, yani ufanye hivyo yani.
Okay.
Poa poa.
Wewe mwanangu mdudu,
Naam, nielekeze.
nilikuwa pale kitaa mwanangu, umeona? Kuna msela fulani hivi aliingia kingi, umeona? Katika kuingia pale kingi ilikuwa na tambo. Tambo nikalipokonya, nikakimbia. Fika mitaa ile pale ya kati, tana na muuni fulani hivi, kwa anatembea tembea. Nikamwambia tula. Akasimama mwana. Fika pale wangu na tambo wangu hapa na lisebenza. Umeona? Kama una keshi yako nige nijichenge. Umeona? Fika pale nikaanza kutoa tambo hivi mwanangu. Kutoa tambo ubao. Oe mwanangu nilikimbia kinyama mwanangu. Sikuamini.
Wajanja, kwa nataka kunielekeza mwanangu, mwisho wa siku umepola tambo pale, alafu mazingira mieusho mwanangu. Hao ndio yale tunaita mazingaombwe. Alafu mimi muone na mazingira yangu mimi mafo yani hayo hivi. Sielewagi kinoma mimi mazingaombwe sijui uchawi. Oa hapa tunakinda tunaishi. Alafu hiyo falo nielekeze mimi nitaishi naye kibosi tu tunaishi mwanangu.
Sawa janja? Nani unasikia?
Yeah.
Yaani hapo mwanangu mimi natisha, yani nikifika hapo sielewi. Oa hii ni yani ni hivi ni mavi mvua tu yani hatuelewi wauni. Oa tunachimba tunatisha.
Bendera nyekundu.
Alama ya mavi. Kibosi hapo yani tunaishi kati pale. Oa huyo fala mwanangu, oa nikikutana naye naishi naye mimi hapa kibosi tukibampa yani oa sielewi. Kwanza hapa nifanye mazingira yangu nivute bangi kwanza sielewi hapa. Sikia sasa.
Oya mdudu. Wewe nataka niingie kati hapo, umeona? Kwa mida baadaye baadaye tutasomana, umeona? Fresh, nataka niingie.
Oa janja, sikia sasa. We fresh tutaishi baadaye. Mimi mwenyewe muuni hapa, ngoja niingie kwenye kona zangu pale kati. Nikafosi mazingira, si unajua mimi mwanangu ya oya nyingi, kitambaa chekundu alama ya mavi. Oa tutasomana mwanangu.
Kwa hiyo wewe Amosi, mume wangu, unaondoka bila kuacha hela ya matumizi, unategemea nini? Na unajua ingali humu ndani hamna kitu chochote, unaondokaje? Mm? Na kule hela ya meza ushaichukua, ushainywea pombe au mimi mbona sikuelewi?
Hela ya matumizi gani tena? Jana nimekuachia 20,000 alafu naomba hela ya matumizi tena. Alafu mwanamke wewe usinipande kichwani ujue. Ah, hebu niache kwanza bwana na kuhusu hela ya meza. Ah, fundi analeta zesheni tu bwana. Ah, ondoka bana mimi.
Basi sawa, wewe nenda unakoenda, ila tambua ukirudi hapa ukuti msosi wala
Ah.
Jirani, vipi jana ulienda kwa fundi seremala ukafanikisha kile kitanda chako?
Jirani, sikufanikiwa kuchukua kitanda, lakini fundi namuona yuko serious na kazi yake, lakini aliniambia baada ya wiki moja naenda kuchukua hizo furniture. Lakini hiyo jirani, toa shaka kabisa. Ndio hivyo jirani yangu.
Sawa, kama fundi kakwambia wiki moja natakiwa uvumilie.
So poa kabisa jirani. Maana kuona uko peke yako tu jirani, umejifungia ndani, sometimes siku nzima utoki nje, au uko dabo nini jirani? Naniambia nakaa tunajua hapa kuna shemeji ndani, tunafahamiana. Mzingine akitukuta hapa tupo nje, sije kaleta noma. Ndio hivyo jirani. Au nakosea jirani?
Ah, baba, mimi sinaga mwanaume, kikubwa tu ni maokoto, sinaga mambo mengi.
Shoga, umemwona nani mpangaji mpya anavyompigisha sound Mwajuma Chakonole pale?
Eh, nimemuona na yapi twagu.
Makubwa. Hey!
Na nyie kwa umbea majirani ampitagwi au mje na nyie tuende wote mule geto.
Jirani. Kwa hiyo unaishi kwa kutegemea maokoto na mwanaume unaishi naye ndani huko ndo umemiliki au ndo yeye kakumiliki? Basi sasa nisikuulize maswali mengi jirani, maana hapa mjini njoo na akili unaweza ukaishi.
Oya oya. Tulia. Wewe ndio unasumbua manyumba yako.
Nisamee brother, nisamee.
Wewe unapiga dirisha nisamee. Na tumetulia ndani anapiga piga chabo. Ningemsukumia mikono huyu mwanangu. Au dirisha yangu mwanangu lina pancha ni.
Sasa blaza, umenitia mchongo. Mchongo wenyewe ndio huu, nitaweza kweli mimi?
Sasa mdogo wangu, unavyosema kwamba tutaiweza kweli? Wewe unafikiri kuna mtu ambaye amezaliwa hapo anajua?
Hakuna. Hata mimi mwenyewe nilianza kujifunza nikajua. Labda nikwambie kitu. Kazi yote ukitaka kuifanya, kwanza ipende. Kisha ipenda, lazima utaijua. Ila kama utaiona inafaa, utaifanya. Lakini kama utaona haifai, basi unaweza kuendelea na mambo yako mengine.
Cha kwanza mimi ni msanii, kwa hiyo kazi ngumu kama hii sitaiweza. Si unaona mwenzangu Movich pale ameimba mpaka jiokoteji mama, sasa hivi anakula kuku kwa mrija. Maisha yanaenda tu, anatoboa mdogo mdogo. Sasa kwa kazi kama hii, mwambie tu kweli mimi sitoiweza.
Basi sawa. Acha niendelee na kazi zangu za useremala hapa. Wewe kaendelee kuimba. Pate mama kama mwenzako alivyojipatia kule. Fika kwa unapopataka. Ah, Bwana Amos. Karibu sana bwana.
Fundi, sina mambo mengi. Nimejia meza yangu, nimekuvumilia ndani ya siku 18. Nahitaji meza yangu, mimi niondoke jamangu.
Yaani siku ya leo nakwambia jua halitazama. Meza yako utakuwa umeipata. Na unaona hapa sasa hivi hapo ndio tunamaliza malizia tu hapo hivi kumalizia tu benchi za mteja mmoja hapa. Lakini naomba tunipe kama dakika kama nusu saa tuseme. Nitakuwa nimeshamaliza. Hebu naomba tunivumilie kidogo kama ulivyoweza kunivumilia ndani ya siku 18. Basi naomba nivumilie tu kwa ndani ya nusu saa tu hapo nitakuwa nimesha clear kila kitu.
Nikuvumilie nusu saa kati nimekuvumilia ndani ya siku 18 ndugu yangu. Mimi nachokuomba nipe pesa yangu, kazi imekushinda ndugu yangu. Kinachofuatia hapa kituoni.
Ah, hapana ndugu yangu. Na mambo ya kituoni tena ndugu yangu. Kazi tulifanya mimi na wewe, tukakubaliana kwamba tufanye kazi mimi na wewe tena mambo tena kituoni yanatokea wapi tena ndugu yangu? Hebu naomba tu nivumilie ndugu yangu. Nusu saa. Kila kitu nimekimaliza. Mambo tena kituoni mbona kama vile unakuwa umenipa tena adhabu. Hebu naomba nisamee bana, na nilikuwa niko kwa mradhi sana kukucheleweshea. Samee, lakini naomba tu nipe nusu saa tu. Kwa mradhi sana kaka.
Umesema nusu saa, nakupa lisaa hili limoja. Nikirudi hapa fundi, bila meza yangu, bila pesa yangu,